Baada ya kuimaliza shughuli ya hapo jana Simba Sports alipokuwa dimbani dhidi ya Horoya kule nchini Guinea, Ayub Hinjo leo tena anashuka dimbani yeye kama mtangazaji wa mechi ya Young Africans dhidi ya US Monastir kule nchini Tunisia. Tuko naye hapa tukazungumza naye, kwako utakuwa mchezo wa namna gani? Je, pengine ana morali na mood kama ambayo alitangazia mchezo hapo jana Simba Sports ilipokuwa ikiwakilisha nchi kwa upande wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bahati mbaya ilikuwa kwao Simba Sports walipoteza goli 1-0 mbele ya Horoya, na mpaka sasa kwenye kundi lao anaongoza Raja Casablanca akifuatia Horoya, lakini Simba Sports nafasi ya tatu na anayeburuza mkia ni Vipers ya kule nchini Uganda. Young Africans yuko dimbani kwenye upande wa kombe la shirikisho. Karibu tusikie tathmini yake kwa ufupi. Tulishazungumza naye hapo awali, lakini leo tunakwenda kuzungumza naye kama mtangazaji ambaye anakwenda kuitangaza mechi hiyo ya Young Africans. Ayubu, habari yako?
Salama kabisa, mzima.
Mzima? Nani upe hongera bana, jana tumeshuhudia ukitangaza mechi ya ligi ya mabingwa Simba Sports dhidi ya Horoya.
Asante sana, nashukuru.
Maandalizi vipi leo kuelekea mchezo mwingine kombe la shirikisho barani Afrika? Unamtangaza tena bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na kinara wa ligi ya Tanzania.
Maandalizi yamefanyika, tunasubiri tu dakika 90 za pale Tunisia kujua kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Olympique de Rades, uwanja ambao Yanga na historia nao nzuri, sio mbaya, nzuri. Walipata nafasi ya kuingia hatua hii ya makundi kwa kumfunga Club Africain bao moja. Stephane Aziz Ki, mzee wa matobo, wenyewe wanapenda kumuita magician, alifanya kazi nzuri sana na nafikiri mwendelezo wa wananchi kufanya vizuri inawezekana leo.
Mwendelezo unawezekana.
Yes.
Hii kwa sababu gani? Tafsiri ya kikosi cha Young Africans au na ile morali ambayo wako nayo wachezaji tangu wamefika Tunisia?
Inawezekana vyote vikachangia, na unaiona support kutoka nje, nikimaanisha benchi la ufundi, unaiona support kutoka kwa mashabiki wao ingawa wako mbali na timu, unaona ubora wa wachezaji wao ndani ya pitch wanapokuwa kiwanjani. Katika nyakati ngumu za timu wanaweza kuisaidia kupata matokeo mazuri. Wana wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana ambao wameshacheza level kubwa ya mpira. Kabla kama fulani akifunga nitasema fanya hivi, asipofunga utasema nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea automatic na mara nyingi nimekuwa unaenda nacho tu vile ambavyo kinakuja.
Inakuja kutokana na video na picha zilizopo mbele ya kamera.
Inawezekana kwa sababu unazungumzia kile kitu ambacho kipo wewe ambacho unakiona, lakini pia kutokana na kile ambacho unakiona unaweza ukaweka story behind ambayo inaendana na zile timu mbili ili kuweza kumpa mtazamaji flow nzuri ya mchezo. Yes.
Lakini umejiandaa vile?
Vizuri kabisa.
Umesha kikipanga bila shaka kikosi cha US Monastir. Pengine utuambie zaidi kwenye kikosi chao.
Ya kikosi chao nimekiona kina wachezaji wazuri sana, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Walitolewa na Al Ahly kwenye ligi ya mabingwa wakashuka kwenda chini kucheza shirikisho ambapo wao wakaenda wakamtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inajimudu kweli kweli, na wanapokuwa nyumbani wamecheza michezo mitano ya kimataifa ukichanganya ligi ya mabingwa na Confederation, wameshinda michezo minne na kufungwa huo mmoja na Al Ahly. Na unaweza ukaona timu ambayo wamecheza nazo, wamecheza na Berkane nyumbani kwao, wamecheza na Raja Casablanca. Ni moja ya timu ambazo zina uwezo mkubwa sana, lakini wakafanikiwa kupata matokeo mazuri ya kushinda. Na wachezaji hatari wapo, almost wa tatu wa nne hivi ambao nategemea kuona wakiwasumbua kwa kiasi kikubwa sana Yanga. Kuna midfield Mnija ambaye amekuwa na nyakati nzuri kwenye kikosi, ni kinara wa kufunga mabao, sio striker lakini kiungo wa kati ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Naamini atakuwa msumbufu sana kwa kiungo cha Yanga. Yes.
Pengine kuna tahadhari zozote benchi la ufundi kuchukua kutokana na kiungo huyu ambaye si mshambuliaji lakini ana uwezo wa kupeleka hatari kwenye lango la Young Africans?
Tahadhari lazima ziwepo kwa sababu nafahamu kwa kiasi gani ambacho benchi la ufundi la Yanga litakuwa limewasoma kwa kiasi kikubwa Monastir na kujua ni wachezaji gani ambao wanapaswa kuchungwa kwenye mchezo huu. Na Nabi alikuwa kule, alitangulia kama utakumbuka, na kuna mchezo wao ambao walishinda hapa karibuni, wanasema alikuwa hapo uwanjani anautazama ule mchezo. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho amekiona, huenda atakuwa na kitu kizuri ambacho amekiandaa kwa ajili ya timu yake kupata matokeo mazuri.
Tuwatazama kwa ujumla US Monastir wana kitu cha ziada cha kuwasumbua Yanga ukiachana na baadhi ya wachezaji ambao umewataja watatu.
Wana uwezo mzuri wa set pieces, nikimaanisha mipira iliyokufa. Wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuitumia hiyo. Lakini pia shooting, wana uwezo wa kushoot kutoka mbali. Nimemtaja huyo kiungo ambaye ni Mnija, ana mabao kati ya kwenye sita na mabao mawili au matatu ambayo yameshoot kutoka nje ya 18. Wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuforce wao kama wao kupata matokeo, mchezaji mmoja mmoja kuforce kuingia kwenye eneo 18 au kulazimisha timu pinzani kufanya makosa. Kwa hiyo yote hayo ni kitu ambacho wanatakiwa kuwa aware na mchezo.
Tulizungumza wakati Young Africans wameondoka kuelekea Tunisia, lakini tayari sasa hivi tumewashuhudia wakiwa kule takribani siku mbili na mpaka jana siku ya mazoezi Fiston Mayele alizungumza na kocha Nasreddine Nabi. Kitu gani cha tofauti umekiona mpaka sasa kwa kikosi cha Young Africans kikiongozwa na benchi zima la ufundi?
Kwa picha ambazo unaziona mtandaoni, zile video, unaona kabisa wachezaji wana shauku ya mchezo. Maana yake ni kwamba wanaitaka mechi. Kwa kama wanaitaka mechi ni lazima wataenda kujibu kwa vitendo pale kiwanjani, na ukizingatia mtani kapotea kule Guinea, kwa hiyo wao watataka zaidi kuonyesha kwamba wanaweza wakafanya vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Yeah.
Pengine unatamani kutangaza mabao kutoka Young Africans kama itatokea?
Of course, unatamani kutangaza mabao. Raha ya mechi bao. Raha ya mechi bao. Kwa hiyo lakini natamani kutangaza mabao ya Yanga kama yatakuwepo.
Kama Yanga kama na wewe mwenyewe unayaona hivyo?
Yeah. Yaani hapa ukifumba macho hivi nayaona ni kuna mtu anatetema.
Serious?
Hey, I'm serious.
Yaani ukifumba unaona kuna mtu anatetea.
Unaona yeye anapiga piga mkono wake ule.
Mayele anapiga mkono. Kuna dalili hizo.
Naona kuna dalili hizo naziona kabisa, yani kwamba mtetemo unaweza ukawepo, lakini pia kuna uwezekano pia hata Stefan akafanya lake tena, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana, lakini pia wana wachezaji wengine wazuri sana ambao wana uwezo wa kulazimisha timu yao kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini mabao yapo.
Mabao yapo.
Yaani mabao yapo. Yes.
Kwa leo kuna mmoja atashinda. Au nani unampa asilimia kubwa ya ushindi? Tuanzie hapa.
Of course mwenyeji atakuwa anajiamini zaidi kwamba yuko nyumbani na atataka kumfanya opponent ya feel kwamba yupo ugenini. Na ukitazama mazingira ya mchezo utaona kabisa kwamba asilimia kubwa ya ushindi Monastir na waweka mbele kwa sababu ya kuwa nyumbani, ingawa hawatumii uwanja wao wenyewe wa nyumbani, wanakwenda kutumia uwanja huu wa Olympic, na lakini bado ni ndani ya ardhi ya nchi yao, maana yake ni kwamba wako ya Tunisia. Kwa Yanga wanaweza kupata matokeo kama watapunguza makosa ya kimchezo kiwanjani.
Kuna makosa madogo madogo.
Kuna makosa ambayo wakiyapunguza kiwanjani wataweza kuondoka na matokeo hasa katika ushirikiano kwenye michezo hii ya kimataifa.
Kumekuwa na minong'ono kidogo baada jana Aishi Manula kuzungumzia ubora wa Diarra ambaye ni golikipa mwingine, akazungumza kwa upande mzuri kwamba ni golikipa mzuri, anafanya vizuri, na pia ni kitu kingine cha tofauti Tanzania kuwa na golikipa kama yule hasa kwenye ligi yetu. Pengine mnaweza mkammention Diarra kwenye michuano hii ya kimataifa pia.
Of course ni kipa mzuri ambaye anaifanya kazi vizuri kwenye kikosi cha Yanga, na appreciation imetoka kwa mtu ambaye anacheza kwenye eneo lake, Aishi. Nafahamu ni moja ya makipa ambao wapo kwenye ubora mkubwa sana Tanzania kwa kipindi kirefu. Aishi Manula zaidi ya misimu 4 au 5 akiwa miongoni mwa makipa bora sana katika misimu ambayo imepita, na challenge ambayo anaipata kutoka kwa Diarra nafikiri ameiaccept kwamba ni mlinda mlango ambaye ana challenge kwa kiasi kikubwa hasa kutoka katika timu hasimu wa klabu yake. Kwa hiyo pengine anajaribu kutazama kitu gani ambacho atanufaika nacho kutoka kwa Diarra ili akiboresha kwa upande wake, na nafikiri hata Diarra na yeye itakuwa kuna mambo anatazama kutoka kwa Aishi, na yeye anaangalia kwa namna gani aweze kujiboresha, kwa sababu kwenye mpira unasema kila siku unajifunza kutoka mchezo mmoja kwenda kwenye mchezo mwingine. Kuna technique tofauti tofauti za uchezaji ambazo mchezaji anaweza akajifunza kutoka kwa mchezaji mwingine.
Ukiachana na bato hiyo hapo, kuna hii bato ya Chama na Aziz Ki. Hapa watu walikuwa wakisema kwamba nani kuibeba timu akiwa ugenini, japo kuna wachezaji wengine nao huwa ni wanatoa support yao. Amebaki Aziz Ki, na umemzungumza hapo kwamba anaweza kufanya.
Of course ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri wanapofanya Wanapokuwa kwenye maeneo yao au wakiwa kwenye kiwango bora, mara nyingi timu zao zimekuwa zinashinda kutokana na ubora wao. Kwa hiyo mimi binafsi ni wachezaji ambao tunatakiwa tu kujivunia kwamba tunao kwenye ligi yetu na wanafanya ligi yetu ionekane kuwa bora zaidi.
Nikushukuru sana na nikutakia kila la heri. Nitasubiri magoli ambayo utayatangaza.
Nashukuru sana.
Tutashuhudia mengi. Mchezo wa burudani lakini.
Yeah, mchezo ni burudani. Kwa hiyo naamini burudani itakuwepo na mabao yatakuwepo.
Hata Simba jana walipiga mwingi unajua.
Yeah, lakini hawakutumia nafasi zao vizuri.
Hawakutumia nafasi vizuri.
Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni AYOUB HINJO huyo mtangazaji wa mchezo wa leo. Young Africans anashuka dimbani bana kule nchini Tunisia katika jiji la Tunis dhidi ya US Monastir. Nikwambie tu tayari kijana wetu yupo kule nchini Tunisia kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za mchezo huo. Sisi tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuhusiana na mchezo huu wa leo. Nani kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa? Young Africans tunamshuhudia leo. Jana Simba aliondoka kule nchini Guinea bila ushindi wowote na mpaka sasa anashika nafasi ya tatu kwenye kundi D ambapo yupo na TP, yupo na Vipers ya Uganda, yupo na Raja Casablanca pamoja na Horoya ambaye jana ndo alimfunga. Naitwa Zaina Mohamed, hapa nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Asante.